Naitwa Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwenye tukio zima zuri, tukio la kiroho, tukio la Kikristo la uzinduzi wa kitabu kinachoitwa Namna ya kuihukumu Miungu. Tutakuwa na mgeni rasmi, Askofu Mkuu wa kanisa letu la Pentekoste Tanzania, mzee wetu Philemon Tibanenason. Unaweza ukajiuliza kwa nini tunazindua hiki kitabu? Hiki kitabu ni cha namna gani? Kinabeba ujumbe gani? Hiki kitabu cha Namna ya kuihukumu Miungu ni moja ya vitabu vya Kikristo, vitabu bora, vitabu ambavyo vimebeba maarifa yanayoweza kukutoa mahali ambapo hukutegemea kama ungetoka. Mungu amesema na mimi kwa habari ya familia nyingi za makabila mengi ya Waafrika. Mateso mengi makubwa ambayo wanateswa Waafrika yametokana na miungu. Ukifuatilia sana utagundua kwamba hawa miungu ambayo nawazungumza kwenye kitabu hiki ndio source, ndio chanzo kikubwa cha mateso na shida mbalimbali, kwa sababu familia nyingi, makabila mengi ya Kiafrika chimbuko lao wametokana na imani ya ibada za miungu asiyokuwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo hiki ni kitabu ambacho kitakupa maarifa, kitakufunulia ufahamu wako upate kujua kwamba maisha unayoishi ni sahihi, ni maisha ya viwango ambavyo Mungu anataka uishi, au una mgandamizo fulani uliogandamizwa, uko kwenye umateka fulani kutokana na miungu. Bila kujali dini yako, bila kujali dhehebu unaloabudu, hiki kitabu kitakusaidia wewe na uzao wako. Ashukuriwe Mungu ambaye ametuwezesha kukitoa hiki kitabu kizuri sana. Ni kitabu kizuri sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukualika wewe, lakini wewe sababu pia ya kualika watu wengine. Chukua nafasi ya kuwa mjumbe mzuri. Mwambie rafiki yako na ndugu yako, inawezekana anateswa, lakini mateso yake yamekuwa yanakosa majibu kwa wahubiri, kwa waombeaji wa kila namna na kila njia ambayo wanatumia wanadamu kutatua matatizo yao, wanasaidika, yanatatulika. Yeye bado amefanya hivyo na bado yuko kwenye shida. Kitabu hiki ni jibu la maswali ya shida yake. Mwambie asikose tarehe 28 mwezi wa 11 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 tutakuwa tunakizindua hiki kitabu. Karibu sana na Mungu akubariki. Labda nizungumze matukio, baadhi ya matukio yatakuwepo. Tutakuwa na waimbaji mbalimbali. Mmoja ya waimbaji maarufu Bruno Kayenze atakuwepo. Atakuwepo hapo kuanzia asubuhi wakati wa ibada mpaka mwisho wa uzinduzi wa kitabu. Lakini pia tutakuwa na kwaya ya ndugu zetu kutoka Kelopiti Tegeta, kwaya nzuri sana, kwaya yenye upako. Lakini pia tutakuwa na kwaya vijana wetu kutoka Mbezi Luis, kanisa la Pentekoste Tanzania, na waimbaji wazuri, kwaya za hapa kanisani na praise and worship ya hapa kanisani, na waimbaji mbalimbali wengine watakuwepo mahali hapo. Kwa hiyo usipange kukosa, lakini usije peke yako, mwalike rafiki yako. Na napenda pia kusema kutakuwa na wageni mbalimbali wengine waalikwa. Kusanyiko lile linaweza likawa sababu ya kukutanisha na watu ambao hujawahi kukutana nao. Karibu shirikiane na sisi tarehe 28 mwezi wa 11 saa 1 asubuhi, ni siku ya Jumapili, mpaka saa 6 saa 7 tutakuwa mahali hapa. Kutakuwa na chakula hapa, soda tutakunywa hapa. Usipange kukosa kwa sababu labda utashinda na njaa. Hautashinda na njaa. Hapa ni mahali ambapo watu walioko mahali hapa wamebarikiwa, lakini pia wanakujali, wanajua uhitaji wako. Karibu. Labda kwa wewe ambaye uko mbali na sisi, uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, unaweza ukajiuliza kwamba mimi nakipataje hiki kitabu? Usipate shida. Ukiwasiliana na moja ya namba, kupitia moja ya namba hizi, unaweza kupata namna gani unaweza kupata. Tutajua ulipo, lakini tutawasiliana na wewe tujue namna gani ukipata hiki kitabu. Tusingefurahia wala tusingependa ukikose hiki kitabu. Bila kujali umbali wala ukaribu, tuna uhakika wa kukufikishia kitabu chetu hapo hapo ulipo. Na Mungu akubariki sana.